Mtazamaji wa Global TV, tunazungumza na Dr. Elisha Osati, ni rais wa chama cha madaktari. Tumekuwa tuna mwezi mmoja wa wiki ya sickle cell na mmekuwa mkisisitiza kuhusiana na ishu kubwa inakuja kwa nini mmeng'ang'ania kwenye mahusiano watu wapime kabla hawajaanza mahusiano? Kwa nini imekuwa hivi?
Asante sana. Mimi Dr. Elisha Osati kama ulivyosema ni rais wa madaktari, lakini namaliza muda wangu. Lakini kwenye sickle cell mimi ni mdau, ni mkurugenzi msaidizi wa mtandao wa wadau wa sickle cell. Na tukizungumzia kwa nini tunasisitiza kwenye mahusiano, kwa sababu ukielewa namna sickle cell inavyopatikana au inavyoambukiza, ni kwamba mtoto anapata chembe kutoka kwa wazazi wawili. Yaani mzazi mmoja anatoa chembe moja, mzazi mwingine chembe nyingine. Wakiungana wanapata mtoto mwenye sickle cell. Kwa maana hiyo njia pekee ya kuweza kuzuia mtu asipate sickle cell ni kuweza kuzuia mahusiano ya watu wawili ambao wana possibility ya kuzaa mtoto mwenye sickle cell. Lakini tunachozungumza ni kwamba hatulazimishi watu ambao wameshapendana kwamba wasipendane. Ni kwamba tuwape taarifa, wawe na taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Kwamba mkiwa na chembe watu wawili, mama na baba, mna uwezekano kuzaa mtoto wa sickle cell. Kwa hiyo tutawapa taarifa, mkiona kwamba inafaa muendelee, muendelee, lakini mnajua kwamba mnaweza kuzaa mtoto mwenye sickle cell, lakini mjiandae ya namna kuweza kumhudumia akiwa bado mdogo, kumpima mapema. Ya, lakini kama mtaambua vinginevyo ni sawa, lakini hapo sisi hatuingili sana. Kazi yetu kubwa sana ni kutoa elimu ya namna kuweza kukinga. Na ndio maana kwenye programu yetu ambayo tunafanya tuna target sana shule za sekondari, kwa sababu ni sehemu ambao wanafunzi bado hawajaingia kwenye mahusiano, ili tuweze kuwapa taarifa sahihi waweze kupima. Tunawapeka taarifa lakini tunawapima pia wale ambao wanakubali, ili waweze kujua hali zao za sickle cell. Hata siku wakiamua kuingia kwenye mahusiano, basi wanaingia wakijua hali zao, kwa wanajiandaa na hali yote itakayokuja. Kwa ndio maana sasa hivi katika mwezi huu tumepita katika shule kanda ya Ziwa ambayo ina wagonjwa wengi sana wa sickle cell na kanda ya Pwani. Kwa safari hii tumetarget kanda ya Ziwa, tumetembelea shule nyingi, tumetembelea mikoa yote ya 6 na tumepima watoto wengi, tumefikia watoto karibu 10,000. Mpaka jana tumewapima watoto 1,800 na kati yao tumepata 360 wana chembe chembe za sickle cell ambao ni kama 20%, ambao pia ni reflect katika takwimu za kitaifa, ambao kwamba chembe chembe wenye chembe chembe kuanzia 12% mpaka 20. Kwa hiyo maana yake tumewapelekea elimu, lakini wao sasa wataamua wenyewe watakapoingia kwenye mahusiano.
Unapozungumza kwamba watu wawili wanaweza wakapata wakiwa na mahusiano, inakuwaje? Manake watu wengi hawana elimu, wanavyoelewa sickle cell ni ugonjwa labda unatoka kwa mzazi mmoja tu. Je, kuna kwa kitaalamu kwa sababu wewe ni daktari, maambukizi yanaweza kutoka kwa watu wawili?
Ya, yani maambukizi lazima, yani hawezi kutoka kwa mtu mmoja. Ni lazima chembe itoke kwa wazazi wote wawili. Yaani mzazi mmoja atoe S, tunaita S. Mmoja atoe S, mmoja mwingine pia atoe chembe chembe ya damu ya aina ya S. Kwa hiyo zikiungana ndo unapata mtoto mwenye sickle cell. Mtu ambaye ana S moja, kwa sababu chembe za damu kuna A, mwenye A na S. Mwenye, kama ukiwa na AA, A zikiwa mbili unakuwa mtu wa kawaida. Ukiwa na AS unakuwa unabeba vile vinasaba. Lakini anayebeba vinasaba haonyeshi dalili yoyote. Yaani ni wengi sisi tuna AS lakini hatujui. Na ndio maana tunaingia kwenye mahusiano, unashangaa mnazaa mtoto ana sickle cell, lakini kumbe tuna chembe. Kwa mtu mwenye chembe haonyeshi dalili yoyote. Yaani niko kama mtu wa kawaida ambaye ana AA na haumi na hana madhara mengine. Ambaye anapata madhara ni hawa ambao wana SS, ambao wanatengeneza hii sickle cell sasa. Hiyo ndio maana tunasisitiza sasa, tuna target sana wale ambao wana AS kuweza kuwapa elimu wao ili kuweza tunasema kuvunja mduara wa sickle cell. Yeah.
Hebu nitoe tongo tongo na wengine. Watu wengi wanaamini mtu akiwa na sickle cell, na tumeaminishwa hivyo kwamba ana kiwango cha umri wa kuishi. Sasa wewe ni daktari na ni mtaalamu wa mambo hayo. Je, kuna ukweli kwamba mtoto akizaliwa na sickle cell hawezi kwenda umri fulani?
Nafikiri hii ni taarifa ya tushaitolea clarification, sio kweli. Sio kweli kwa sababu ukija kliniki yetu ya Muhimbili kwa mfano, Tuna wagonjwa wengine mpaka miaka 60, 70. Na kuna, unajua zamani kuna jambo lilikuwa linatokea. Kulikuwa hakuna huduma sahihi za wagonjwa wa sickle cell. Kwa walikuwa wakizaliwa, mtu anapata maumivu, anapata infection, anapungukiwa damu, anafariki mapema. Kwa walikuwa wanashindwa kuishi muda mrefu kwa sababu kulikuwa hakuna huduma, tunasema comprehensive care. Walikuwa hawapati ile huduma sahihi. Lakini kwa sasa hivi watu wanapata huduma. Madaktari tunaendelea kuwaelimisha pia madaktari sehemu nyingine mbalimbali, madaktari na watumishi watu wa sekta ya afya wanapata uelewa, lakini pia tunaelimisha na wazazi namna kuweza kuishi na watoto. Na ndio maana tunaona sasa matokeo yake tunapata hawa watu wanaishi na wanafanya kazi zao wengine kama kawaida. Na ndio maana pia sasa tunasisitiza serikali, unaona leo tumefanya mkutano na Wizara ya Afya. Jambo kuu ambalo tumeelewa ni kwamba tuendelee kufungua kliniki mbalimbali kwenye kila hospitali za mkoa, hospitali za wilaya, ili wao wagonjwa waweze kuhudumiwa, ili haya madhara yapungue. Lakini pia wadau wengine tunashukuru pia, kwa mfano bima ya afya wameweka dawa ambayo inawasaidia wagonjwa, dawa ya NHIF. Na ndio maana sasa tunasisi watu waweze kuingia kwenye bima, tuweze kutafuta namna ya kuweza kuwapa hizo dawa. Dawa ya Hydroxyurea inawasaidia sana watoto, inawapunguzia maumivu, inapunguza upungufu wa damu, inapunguza complications zote. Kwa wanakuwa kama kawaida.
Swala la mwisho. Na huu ni romance ambayo imeenea mitaani. Mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell anaweza kuwa na mahusiano na mtu akaolewa, akaoa na akazaa watoto?
Inawezekana. Tunao wengi tu. Ukija kliniki yetu utaona wanaokuja na watoto wao. Na nafikiri jambo la muhimu kwanza, yani mahusiano ni haki ya kila mtu. Na wagonjwa wa sickle cell kama walivyokuwa watu wengine wa kawaida wanaingia kwenye mahusiano na wengi wameingia kwenye mahusiano. Lakini cha msingi ni kwamba kufuata yale masharti ambayo tunawaambia ili kuweza kupunguza maumivu, kupunguza upungufu wa damu ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana tunasi watu waje kliniki, tuwape elimu, waendelee na mahusiano yao. Kwa hiyo ni watu kama watu wengine wa kawaida. Lakini tunachowaambia, ukizungumza kwa mfano swala la, unajua kuna unyanyapaa pia kwenye mashule, mtaani. Ukienda shuleni ataambiwa la, huyo bwana asicheze na wenzie. Tunachowaambia kwamba ni kweli wakicheza sana, akitoka jasho jingi, maana damu inakuwa nzito, damu zinaganda kwenye mishipa, wanapata maumivu. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba yani mtoto wa sickle cell acheze na watoto wengine, lakini kama mpira dakika 90, akicheza dakika 45 sio mbaya. Na unajua waelimishe tu kunywa maji mengi wakati wote, hata kama hana kiu, walau lita 3 kwa siku, kutumia dawa zao ambazo tunawapa clinic, chakula bora, lishe bora inasaidia sana. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo tusiwanyanyapae sana. Unajua kuna unyanyapaa pia, wazazi wanaita unyanyapaa wa kuwalinda zaidi. Yaani unalinda mtoto kana kwamba hataki hata kucheza na wenzie. Huo pia ni unyanyapaa. Kwa hiyo tuwaache waendelee maisha yao, lakini tukiwa tunawaangalia.
Asante sana.
Nashukuru.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.